Inna sa'yakum la shatta, hakika shughuli zenu nyinyi nimeziumba ni tofauti. Yani sisi binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupangia kila mmoja amempa shughuli yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa la, fanyeni kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi katika kipaji chake alichomuumbia. Yani miongoni mwetu sisi kuna mashehe, kuna madarueshi, kuna mafundi, kuna askari, kuna madreva, kuna wavuvi. Wewe unajua kuna nani? Daktari. Wengine kuna wachoraji, kuna wahandisi, kuna yani, ili dunia iende wapatikane wakulima, wapatikane wafanya biashara. Hata huu msikiti huu hauwezi kuwa msikiti bila kwa kuna imamu, kuna mfagiaji, kuna muadhini, kuna waumini. Tukiwa wote ni maimamu, msikiti utakuwa na fujo. Sote tukiwa kazi yetu ni kufagia, msikiti utakuwa na fujo. Lazima kila mmoja ana eneo lake, sawa sawa. Ndipo pale Imam Ali karramallahu wajha akasema, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Lazima ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupanga katika nafasi gani. Wewe hapo ulipo ni nani? Au jamii ikikuona wewe umetokea wanasema amekuja nani? Au amekuja mtu mtu. Tumsali Mtume Muhammad. Hivi ukitokea mtaani kwenu wanakuambia we nani? Hebu nenda kajitizame. Maana alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake kaokoka. Lazima ukija wewe wajue amekuja Abubakar Adam imamu wetu, amekuja Shemzigwa daktari. Kama hivyo inavyotokea, kitokea mtu sasa kibaka huyo kaja, sawa. Wewe ukija wakati unaapia katika society unakuja kama nani? Sijui mmelitizama vizuri hili. Ndio Mufti shekhe wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bwana anasema jitambue. Jitambue wewe ni nani. Usiishi kwa mazoea mazoea, badilika sasa. Badilika, uache mazoea. Sasa jamani, hiyo somo letu pia lipo, weandika hivyo vitu. Wewe ni nani? Wewe mcheza mpira, wewe mcheza karate au mcheza vitasa, mpiga ngoma, daktari, dereva. Manake unaweza ukatatiza watu ikiwa hujulikani we nani, au tunakujua we ni. Nitakupa mfano. Siku moja mimi nimekaa na mtu mmoja amenihadithia nafasi yake, mimi bwana kadha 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 kadha, kumbe ananiongopea. Siku ya pili nimekwenda mtaa Kongo, namtembelea ndugu yangu Sheikh Hamis Changwalu, nimemkuta yeye kapiga winga, anauliza 300 300 300, kumbe anauza mitumba. Lakini mwanzo alivyojitangaza sasa hivi kajipandisha juu kweli kweli, mimi niko TRA bwana, usinione hivi. Nakuja tu hapa msikitini, lakini kule TRA mimi mtu mkubwa kweli kweli. Mpaka nikasema basi mambo yangu yatakuwa mazuri, na mtu wa TRA ni akiagiza mipango kutoka Dubai, nitamwambia ujamaa wangu tutafanya mambo mazuri katika mambo ya kodi na nini. Siku ya pili namkuta mtaa wa Kongo na Grey kakamata fulana singlendi 300 300. Nikamwambia nyinyi mko wawili. Tumsalie Mtume Muhammad. Mnanielewa vizuri? Wewe nani mtaani? Jamii inakuchukua ni nani? Maana alima makanahu faqad naja. Hapa naongea na watu wa dini. Nafasi yetu katika kuleta amani. Sisi ndo watu wa amani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa lugha nyingine nasema itakuwa ni matatizo sisi. Mfano msikiti huu tumemsikia khatibu hapo anatuzungumzia ihtanim khamsan qabla khams. Ile ndio kazi ya imamu, ile ndio kazi ya shekhe. Chuma na upate faida ya mambo matano kabla ya matano. Akaanza kutaja la kwanza, ujana wako kabla uzee wako, uhai wako kabla ya kifo chako. Hadithi ndefu, Mungu amlipe kila la kheri khatibu wetu wa leo. Ndio kazi yetu ile. Amecheza na hadithi za nani?
Za Mtume Muhammad. Akapandisha pandisha, akaijazia nguvu na aya za nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kazi ya kiongozi wa dini. Itakuwa vichekesho kasimama pale akaacha zile hadithi zilizopokewa na Imam Bukhari na Muslim muttafaqun alai, au zingine za kina Imam Tirmidhi, tukamwona yuko pale anatunukulia hapa msikitini ilani ya chama chake. Itakuwa ajitambui. Namswalia Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Tunamuona kiongozi wa dini yupo katika kanisa, badala ya kunukulia Taurati na Injili anakuja na ilani ya chama chake. Manake kazi yake yeye ni nyingine, anafanya kazi ya watu wengine. Wewe unatuchafulia. Mswalini Mtume Muhammad. Kila mmoja afanye kazi yake. Sawa? Na kazi yetu sisi ndio kuibakisha ile amani, na ndio kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika tarikhi utakuta kila pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafanya apologize, anawashusha watu katika amani kwanza. Hata kama unasikia katika Uislamu kuna kitu kinaitwa jihadi. Jamaa, jihadi zote alizopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kienda kujinusuru, akuvamia zote. Hata hiyo Badru hakwenda kuvamia, alikwenda kufanyaje? Kujinusuru. Kwa hiyo siseme jihadi jihadi tukaonekana Waislamu kazi yetu sisi ni kupiga watu. Hakuna hicho kitu katika Uislamu. Dini yetu ni dinul amni, dini ya amani. Na inapotokea kwamba kuna haja ya watu kutopigana, tusipigane kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo msikilize Sultanu al-Muhaddithin Sufyanu Thauri, ana maneno yake, anasema hivi: ya ulama al-balad, ya milha, ya ahla al-ilmi, ya milha al-balad. Kaanza hivyo, ya ahla al-ilmi ya milha al-balad, man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Enyi watu wa dini, ndio viongozi wa dini, anasema nyinyi ndio chumvi ya miji. Nadhani wote tukitaja chumvi au kwa jina lingine munyu, salt kwa kizungu inajulikana, eh? Chumvi. Na kazi ya chumvi inajulikana ni kutengeneza kilichoharibika katika vyakula. Hata samaki yule akishachina ukimtia chumvi anarudi samaki mzuri. Hapati uhai tu, lakini ana samaki itabadilika jina tu, ataitwa ng'onda. Na huyu anakuwa mtamu zaidi kuliko yule mwingine. Na moja katika vitu vinavyoongeza nguvu ya kiume, jamani, kuleni sana ng'onda. Swali Mtume Muhammad. Nauza sasa hapo. Ndo kazi yetu hiyo. Sawa? Pendelea sana kula ng'onda. Na siku hizi hawauzwi, ndio maana watu wote hawana heshima majumbani. Mtu anatafuta nataka wale leo, wewe kale ng'onda uone shughuli yake. Ulali usiku. Tumeelewana vizuri? Chumvi kazi yake ile. Ya ahla alilmi, enyi watu wa elimu, maana watu wa dini, ya milhal balad, nyie ndio chumvi ya miji, ndio chumvi ya nchi hizi. Kisha akauliza kwa kukanusha, wengine wanasema akauliza kwa mshangao, man yuslihu almilha idha almilhu fasad, hakuna atakayeitengeneza chumvi pale itakapokuwa chumvi imeharibika. Hakuna atakayetengeneza. Ikiwa chumvi kazi yake kutengeneza kilichoharibika, sasa kile kilichowekwa kwa ajili ya kutengeneza ndo kishaharibika, nani atatengeneza? Hapa anaongea na sisi watu wa dini. Jamani, nyie ndio watu wa amani. Mkiharibika nyie, atakayewatengeneza nani? Maanake ni mshangao, yule anayetarajiwa awe ndio solution, yani ndio awe mtatuzi wa matatizo katika jamii, ikawa yeye mwenyewe ndio tatizo. Dunia imeharibika. Ndio ile hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isnadul amri ila ghairi ahlihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na maswahaba zake, kwa mfano kama hivi mimi nilivyokaa na nyinyi, amesema amesema amesema, na inasemekana alikuwa anaelezea kiyama, kaeleza kiyama mpaka watu wakaogopa. Akatokea mmoja katika maswahaba, na wengi wanasema katika watu wa hadithi alikuwa Abu Dharr Jundub bin Junada radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, mata saa? Pale pale akauliza Kiama lini? Kwani hicho unachotuambia tangu umekaa hapa kiama kiama ndio kesho nini? Umeelewa? Akamuuliza, umejiandaje na hicho kiama? Sasa mimi sijajiandaa na chochote zaidi ya kukupenda wewe tu. Maana kajichunguza, akatizama swala zake, akatizama kila kitu. Alimwambia maneno mawili. Kuna sehemu alimwambia anta ma man ahbabta, lakini kuna sehemu nyingine akamwambia idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Siku utakapoona mambo yametegemezwa kwa wasiokuwa wenyewe, subiri kiama. Ujue hicho ndio nini? Kiama. Pale utakapoona tulomkusudia kuwa ndio dereva wa gari, tunamwona anaendesha ndege. Anasema hicho ndio kiama. Sio kiama kile cha parapanda, kiama cha vurugu. Maana unajua hapo vurugu zishaanza. Ukiona watu ambao sio mambo yao wanayafanya wao, ujue hapo vurugu zishaanza, ndio fantadhiri saa. Kiama hapa sio kile cha parapanda cha suri, kiama cha fujo na vurugu. Anakuja hapa msikitini mtu ambaye si imamu, hakusoma, lakini tunataka lazima atuswalishe, na akaingia hapa, fantadhiri saa, subiri vurugu. Ndio hizi mnazoona misikiti yote ngumi, hata katika sekta za mipira ngumi, huko katika siasa ngumi. Mtu mmoja aliniuliza, Walidi, mbona fujo zimezidi sana misikitini? Nilikuwa na majawabu mengi ya kumjibu, lakini nikamtizama nikamwona yule ni polisi. Nikasema huyu ni mjibu kutokana na alivyo yeye. Tumsalie Mtume Muhammad. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukimuuliza jambo yeye na sometime anakutizama wewe alafu anakujibu kwa namna ulivyo. Hata yule siku alimwambia ya Rasulullah ausini, akamwambia la taghlab, ausini la faraddada miraran. Mtume anambia la taghlab. Alikuja ya Rasulullah niusie, akamwambia usikasirike. Unajua kwa nini? Alimtizama na akamjua yule mtu ni jitu la kukasirika kasirika kila wakati. Kitu kidogo hata ukimkwaa, wewe mjinga nini? Wapo watu wa hivyo. Kuna mtu wakati wote tempa juu. Nimemwona siku hiyo mtu katoka na jiwe nje anaingia ndani. Nini? Sasa naenda kuua mbu, ananipitia pitia. Ndio kwa jiwe. La taghlab. Msalim Mtume Muhammad. Tumeelewa na? Wapo mijitu ambayo usinichezee mimi. Huyu anaambiwa wasia wake mkubwa la asiambiwe itakila we la taghlab. Sasa yule mtu kaniuliza mimi, Walidi, mbona misikitini sasa hivi fujo? Nilipomtizama nikamtizama yule ni polisi tena mstaafu. Nikaambia maana yake hizi fujo, wewe hapo si askari? Ehe, ndio mimi askari. Sisi tumejenga msikiti wetu Chamazi kwa mfano. Kisha kwa kukujua wewe uliwahi kuwa askari mwandamizi, tunakuingiza katika bodi ya wadhamini. Katika bodi tunakujua hujui kuswalisha, tunakujua hujui kupiga fatha mtu na wewe, tunakujua hujui hata kupiga dua wewe, sisi tunakujua hujui chochote, lakini kwa ule upolisi wako tunaupa usharafu msikiti wetu sisi, ijulikane katika moja ya watu wa board of trustee wa msikiti wetu ni polisi fulani, ni Muislamu. Sasa wewe ukiingia unajisahau kama sisi tumekupa takrima kwa sababu ya upolisi wako, unataka zile saluti zilizokuwa ukipigiwa kule upigiwe msikitini. Tena mtu wa kwanza akupigia imamu. Huo ndo mwanzo wa fujo. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Si inaeleweka navyozitumia hizi hadithi kwenu? Naeleweka? Hivyo ndo namna ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ni wale polisi wanaokuja msikitini, washajijua huku ni msikitini, wao wanafikiri wako Baraka Lindoni, wanataka nyie wote mkiingia mumpigie saluti, ugomvi unaanza. Wewe ukiingia kumsikitini ijue nafasi yako ni kusema amin baada ya ghairul maghdubi wala dhalin ya imam. Tutakutaka kwenye vikao, hufai kuswalisha, hufai kutia fatha, hata kukimu mtu wewe. Ikifika wakati wa adhana muite adhana. Sasa hii ihamishe katika maisha. Leo utakapomuona mtu anavaa juba na kilemba na kusema qala Allahu Ta'ala, Kisha anakuja anazungumzia habari ya ilani ya vyama msikitini. Huyu anakosea. Hiyo ni fujo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ninachotaka kukisema, sisi watu wa dini, viongozi wa dini, tuache siasa ifanyike siasa. Kazi yetu sisi ni kuwanasihi, na hata hapo tunapotaka kuongea na serikali tusiiamrishe, tuipe nasaha na tuishauri. Usitokee ukasema fanya hivi serikali mara moja, mimi mtu wa dini, unaharibu. Kwa sababu gani? Serikali zetu hizi, mfano ninasema wazi, nchi yetu ya Tanzania, kipindi hichi tunakwenda katika uchaguzi, lazima tuseme haya. Tunaona mambo yanaharibika wazi wazi, mambo yanaharibika. Tuwashauri wanasiasa wafanye siasa zao kwa utaratibu wa busara na amani. Lazima ikipatikana amani, wakachaguana au tukawachagua, wakipata nafasi waje kutuhusia hiyo haki, na sisi tuendelee kuwahusia haki. Lakini sisi hatutakiwi kuwaamrisha walifanya hivi, mahakama ifanye hivi, bunge lifanye hivi. Tuliwachagua si wenyewe. Na mtu akishakaa katika nafasi ile ndio kiongozi. Unapata dhambi wewe kutomtii kiongozi katika kile yasiyokuwa maasi ya Mungu. Atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mungu, mtiini mtume na watiini viongozi katika yasiyokuwa maasi. Kumtii kiongozi katika yasiyokuwa maasi ni wajibu kwa aya hii. Ukimkhalifu unapata dhambi kwa mujibu wa aya hii. Anakuja kiongozi wako anakuambia, jamani, hapa tunatakiwa sisi mtaa wetu huu wa Chamazi tufagieni. Fagia mzee. Ukiacha kufagia umepata dhambi, Mungu anakuandikia dhambi kabla yeye hajakukamata kukupeleka mahakamani. Ndio Uislamu unavyosema hivyo. Nafasi ya kiongozi ya dini, nafasi ya mtu wa dini katika kuleta amani, yeye ndiyo mwenyewe aongee na watu na sio haya. Na wala haisemwi kwamba huyu sasa kishakula hongo, kishakula rushwa, bali kwa maneno haya kimantiki, yule tunayemuona yeye ni kiongozi ya dini, sasa kaacha kufanya kazi ya dini ya kuwahusia watu amani, anazungumza ilani za vyama vyake huko, ujue huyo ndo kala hongo, huyo ndio kala hongo. Lakini sisi tunafanya kazi ya dini tangu hapo tunajulikana madarueshi. Kazi zetu ni kazi za wito, ni kazi za Mwenyezi Mungu. Tunajua kila mmoja ana eneo lake, kama vile tunavyosema kila siku. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba lazima waishi mijini, basi tunatakiwa sisi tubaki mijini. Na kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba lazima waishi vijijini.
Mfano wa Rwanda, alafu dakika 5 dakika 10 utamaliza.
Tumeelewana eh? Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba lazima waishi vijijini. Wewe unaweza kushangaa, mbona huu unakwenda kama kule kwetu Kisiju kule, utamwona mtu kule hiyo nyumba yake, mitaa yake, unashangaa wewe ulizoea kukaa huko mjini. Lakini mwenyewe ana wasiwasi, nyumba ndogo anaishi humo, anazaa watoto, ana afya kuliko wewe uliozaa Kariakoo. Wewe ukienda kule uwezi, na yeye akija huko hawezi. Ule ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyopanga huyu afanye kazi msikitini, huyu afanye kazi katika. Jamani, amani ni kitu cha msingi sana. Mimi katika miaka ya 90, ile 95, 94, nilikuwa nafanya kazi Relief Organization. Sheikh Talib alinipa kazi hiyo. Wakati huo alikuwa na nafasi pale. Ofisi ilikuwa mtaa wa Uhuru. Aliniita akaniambia, baba, kuna kazi nakupa. Nilifanya kazi katika kitengo cha misaada na yeye ndo akawa bosi wangu. Nilikwenda katika vile vita vya kimbari Burundi na Rwanda, nikifanya kazi chini ya watu wa United Nations, tunapeleka misaada. Jamani, niwaambieni ukweli, amani, amani jamani, amani, amani. Ilikuwa sisi tunaondoka na magari hapa tunafika mpaka Mama Shilingi, kutoka pale tunaingia Rwanda. Njiani unakutana na maiti, nyie hapa wachache. Na sisi hatuwezi kwenda kule isipokuwa juu tusindikizwe na helikopta, huku kuna kifaru na huku kuna kifaru, ndio tunapeleka msaada kwenda na kurudi. Nimeona kwa macho yangu mama aliyochanganyikiwa, nimekaa naye katika hema. Mimi nafasi yangu ilikuwa ya dini na kupeleka misaada. Kwa nini mama umechanganyikiwa? Anasema mimi si unaona hivi, nimetia mtoni mimi mwenyewe watoto wangu 6, Niliwaweka tumboni kila mmoja kwa miezi 9. Kisa tu, na vita vile havikuwa vya kidini, vita vya kikabila. Yeye alikuwa kabila lingine, lakini alizalishwa, aliolewa na mume wa kabila lingine, makabila alikuwa akipigana. Wakamkamata, alikuwa anakimbia, akamwambia sisi hatuna wasiwasi na wewe dada yetu, lakini watoto hawa hatuwataki. Mawili, ima ufe nao au watoto wafe, sisi tuondoke. Mmoja akasema wacha ujinga wewe, unamuuliza uzani huyu dada yetu tuondoka naye. Wakamweka wewe, kila mmoja. Mama yule aliwatupa mwenyewe watoto wake 6 mtoni, wakachukuliwa na mamba. Mnayataka mambo hayo? Mwenyezi Mungu atukinge nayo. Twendeni tukitoka hapa wote tukahubiriane amani, amani. Na wale watu wanaotaka twende huko tuambie hapana, sisi hatuyataki hayo. Mwenyezi Mungu ametupa tunu, na kikubwa msomee sura 105 mpaka 106. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum wa arsala alaihim tayran tarmihim bihijaratin faj'alahum ka'asfin. Hiyo 105. 106 inajazia hiyo liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasayf falyabudu, mona falyabudu rabb hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Muabuduni Mwenyezi Mungu wa Alkaaba hii ambaye amewafanyaje? Amekupeni chakula, kila alichosema Mtume katika hadithi ile, wa amanahum min khawf. Kwa hiyo alianza kumbe Mwenyezi Mungu kuwapa watu amani na chakula, kisha akamwambia niabuduni. Sijui inaeleweka au muelewi vizuri? Falyabudu rabb hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Aliwaambia nimeyafanya yale ili muendelee kuniabudu. Niliwapa amani. Alikuja mtu anaitwa Abraha pale na vurugu zake, akataka kutimua timua. Mwenyezi Mungu akaingilia kati kuondosha vurugu zile, watu waendelee kufanya biashara zao, waendelee kula, wakapata amani. Mungu ambaye endeleeni na kuabudu. Amani kwanza, kisha ndio ibada. Amani kwanza, kisha ndio haki. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
asante.
Shekhe, tunakushukuru sana, mada yako umechambua muhimu katika kipindi hiki hasa cha uchaguzi na kipindi chote kwa Watanzania.
Asante.
Tanzania imekuwa ndio sehemu ya makimbilio ya Afrika Mashariki na ya Kati. Kama huyajui haya, nenda Kariakoo pale Kibla 10, utaona sura za Kongo, wa Burundi, Rwanda, Wangazija, jamaa zetu, nani wote wako hapa. Kwa nini? Wamekimbilia amani, na nchi zao zote hazikaliki. Kama alivyokuambieni Sheikh hapa, mimi nilikwenda vile vile Rwanda, nikaingizwa wakati ule Kagame mwenyewe alisimama, alikuja kutupokea sisi, nikaingizwa katika ile sehemu ya